Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi albararatil kiram. Amma ba'd. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupururia muda, na alhamdulillah tumepambaukiwa hali ya kuwa ni wazima kabisa wa afya. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea na kadhia yetu ya kuhusu mambo mbalimbali ya ukadhi. Leo tupo katika sharaitu tawalli alqada, katika masharti ya kutawalia ukadhi. Yaani leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunazungumzia kule kutawalia mpaka ikafikiria mwahala mtu akapewa daraja hii ya ukadhi akawa ni kadhi. Basi katika masharti yake ya mtu kutawalia kuwa kadhi, basi kuna masharti yake kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Haiwezekani tu mtu hana sifa yoyote ya ukadhi. Haiwezekani tu mtu akapururiwa kwa yeye kupewa ukadhi kama hidaya, bali ukadhi atapewa yule ambaye kwake zimekamilika sharti za yeye kuwa kadhi. Kwa hiyo wanawachuoni wamezizungumza kwa ukunjufu kabisa, wamezizungumza kwa uwazi kabisa sharti hizo, wakazungumza katika vitabu vyao vingi sana ambavyo vinazungumza habari ya ukadhi, kama vile ambavyo katika kitabu kimoja kinachoitwa Rawdatul Qada wa Tariqun Najah. Kitabu hicho ni kitabu ambacho ni cha mwanachuoni mkubwa sana ambaye ni mashuhuri maarufu Ad-Doktor Salahuddin An-Nahi. Kwa hiyo tutataja tu baadhi ya masharti, lakini ukweli na uhakika kwa yule ambaye atakayekuwa amejaliwa na akawafikishwa Kupata kitabu hicho, basi anaweza akakinaishwa, akaambiwa kwa uwazi kabisa masharti ya kutawalia ukadhi. Famina sharait, basi miongoni mwa masharti allati la budda minha fil hakim, masharti ambayo hakuna budi katika masharti hayo awe nayo mwenye kuhukumu. Yani famina sharait, basi miongoni mwa masharti allati la budda minha, ambayo hakuna budi katika masharti hayo fil hakim, kwa yule ambaye mwenye kuhukumu yeye awe nayo. Dhahiri an tujad, yani masharti hayo yeye awe nayo na yapatikanwe kwa kadhi huyo. Kwanza ni wajibu wa kadhi katika masharti yake ili aje apate ukadhi au aje awe kadhi, an yakuna musliman, an yakuna dhakaran, kwanza au ni mwanamume, balighan, aliyekuwa amebaligh. Sharti hizi au sharti hii tuliwahipo kuisema na kuizungumza katika darasa zetu za nyuma. Je, mwanamke akiwa na ilmu ambazo zinazompelekea mtu akawa kadhi, mwanamke huyo akawa na ilmu hizo, je, hawezi akawa kadhi? Na hasa hasa katika dola ya Kiislamu. Je, anaweza akawa kadhi mwanamke katika dola ambayo ni ya Kiislamu? Au huyo huyo mwanamke anaweza akawa ni kadhi katika baadhi ya mambo tu katika dola ya Kiislamu? Au huyo mwanamke anaweza ni kadhi katika mambo yote? Kwa hiyo katika darasa zetu zilizopita tulizungumza na tukasema kwamba tukifikia katika mwango huo ambao mwanamke anaweza akawa na ilmu ya ukadhi, je, yeye mwanamke huyo anaweza akawa kadhi katika dola ya Kiislamu au hata katika dola ambayo si ya Kiislamu? Mwanamke anaweza akawa ni kadhi? Basi bila shaka mwango wenyewe ndiyo umefika. Kwa hiyo tukifika katika nukta yake tutazungumzia ni wakina nani katika wanawachuoni waliosema kuwa mwanamke anaweza akawa kadhi na wakina nani ambao waliosema kuwa mwanamke hawezi kuwa kadhi. Lakini pia ni wakina nani ambao waliosema kuwa Anaweza akawa kadhi, lakini kwa baadhi tu ya mambo. Kwa hiyo ni wakina nani ambao waliozungumza? Lakini kwa nukta hii ambayo tulionayo punde tu hivi sasa, tunazungumzia kuwa famina sharaiti, miongoni mwa masharti allati la budda minha, ambayo hakuna budi katika masharti hayo, fil hakim, kwa mwenye kuhukumu ambaye ni kadhi, anatoa hukumu mbalimbali, anatoa masala mbalimbali. Dhahiri antujad, kupatikanwa dhahiri hukumu hizo dhahiri. Kwanza, an yakuna dhakaran, an yakuna dhakaran balighan, kwanza awe huyo kadhi huyo awe ni mwanamume, tena mwanamume mwenyewe awe ni mwanamume ambaye ni baligh dhahiri. Lakini wayakuna aqilan, lakini vile vile awe ni mtu ambaye ni mwenye akili. Huyo kadhi huyo awe ni mtu ambaye mwenye kuwa na uelewa, anaelewa mambo, anafahamu mambo. Al-aqlu aqlani, al-matbu' wal-masmu'. Uelewa au akili ziko namna mbili. Kuna akili za maumbile, yeye toka alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu alimjaalia akawa na uelewa katika mambo fulani, katika jambo fulani, akawa yeye ni mwenye akili katika upande huo. Lakini pia kuna akili vile vile ya kusoma. Mtu kasoma, katika kusoma kwake amepata uelewa mkubwa, ni khiriji mtu huyu, amesoma, ameelewa. Basi ikafika mwahala akawa na akili ya kusoma. Lakini wanawachuoni wanasema kuwa haiwezi ikanufaisha akili ya maumbile bila ya kuchanganyikana na akili ya kusoma. Dhahiri. Kwa hiyo katika hii sifa ya pili awe ni mwenye kuwa na akili dhahiri, lianna albulugh, kwa kuwa bila shaka kule kubalighi kule Yakhruju min as-siba.